Young Africans wameweka rekodi nyingine ya kuchukua ubingwa mara 30 na ndio timu pekee Tanzania bara iliyochukua vikombe vingi vya ligi kuu Tanzania bara, na inaweza kusema kwamba Young Africans wamezidi kuonyesha ugiant, na tunavyosema ugiant ni kwamba ni kwa namna gani wamekuwa top all the time katika misimu mingi zaidi, wameonekana kubeba vikombe vingi sana kulinganisha na timu nyingine, na ni kwamba Young Africans wamekuwa wakiweka historia kadha wa kadha, na moja ya historia ambazo wameziweka ni namna wanavyochukua vikombe, namna wanavyo sherehekea kile kikombe na kuweka historia kuonyesha utofauti na ukubwa wa timu. Sasa Young Africans msimu huu baada ya kunyakua kikombe ni kwamba wamejipanga kuweka parade ya kihistoria. Kama tunafahamu parade hii ilopangwa ni kwamba huenda ikaandika historia barani Afrika ikawa mara ya kwanza au ikawa historia duniani kwa mara ya kwanza, kwa sababu hakuna klabu barani Afrika ambayo itaweka rekodi au itafanya hiki ambacho Young Africans itakifanya. Na kwa tetesi ambazo ziko chini ya carpet ni kwamba Young Africans wamejiandaa kufanya parade kwa mikoa kadhaa, na maanisha kwamba kuna mikoa zaidi ya 10 Young Africans watafanya parade ya kushangilia ubingwa wakiwa na basi maalum la kushangilia ubingwa. Kwa hiyo hii parade itafika baadhi ya mikoa na kushangilia ubingwa wao, hususan kuwasogelea au kuwafikia mashabiki wa Yanga ambao wako mikoa tofauti tofauti. Na ni kwamba parade hii itakuwa ni mahususi kabisa kuhakikisha kwamba wanashangilia ubingwa ambao wameubeba Young Africans. Hii ina maana kwamba wameubeba mara 30, na kitu ambacho watakifanya katika parade hiyo, inasemekana kwamba Young Africans watakuwa na maandamano maalum ambayo yatakuwa yakizunguka kwenye miji ya mikoa husika kuhakikisha kwamba wanafika sehemu mbalimbali ili kuhakikisha kwamba mashabiki wanajionea kikombe chao na wanashangilia kile ambacho walikuwa na kisapoti toka mwanzo hadi walipofikia tamati hadi kubeba ubingwa. Kwa hiyo Young Africans inaenda kuandika historia, na hii historia huenda ikaandikwa kwenye kumbukumbu ya vitabu vya kumbukumbu kuonesha kwamba namna gani Young Africans walifanya tukio kubwa mnamo mwaka 2024 walipokuwa wakishangilia ubingwa wao kwa mara 30. Na tunasema kwamba Young Africans ndo the giant, ndo the top hadi kufikia muda huu kutokana na idadi ya vikombe ambavyo amevibeba, na maana kwamba amevibeba mara 30, na yanayofuatia ni hasimu wake, namzungumzia Simba Sport ambaye amebeba mara 20 kadhaa, yani 20 plus. Kwa hiyo kwa gepo ambalo lipo kwamba Young wanabaki kuwa giant. Kwa hiyo kwa timu ambayo itakomfikia Young Africans kwenye kubeba idadi ya vikombe, basi tunaweza kusema kwamba hakutakuwa tena na historia, bali kutakuwa na historia mpya, kwa sababu historia iliyokuwa mwanzo tayari itakuwa imetamatika na itakuwa historia nyingine tena ya kuwa na timu mbili ambazo zinalandana au zinaendana kwenye ubebaji wa vikombe. Kwa hiyo Young Africans tunawapa pongezi kwa niaba ya familia ya Michezo Online TV. Tunawapa pongezi kubwa sana kwa hiki ambacho wamekifanikisha kwa kubeba kombe au taji mara 30, kulinganisha yani zaidi ya timu yoyote ile ambayo Tanzania bara imenyakua vikombe. Kwa hiyo hakuna timu ambayo imeifikia Young Africans kwa idadi ya vikombe ambavyo imevinyanyua. Kwa hiyo mwanafamilia, kama ni mara ya kwanza kabisa, tunakumbusha usisahau kusubscribe maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, utakuwa kwanza kabisa.